Eh? Ako wapi? Tukiendelea. Tarik, mkue chap chap bwana, tukiendelea. Haya, naomba mama aweze kusalamia huyu mama wenu wa hapa.
Andũ aitũ mũrĩega, mũrauga atĩa rĩu? Hii ni siku yetu, watu wetu, sikukuu kabisa ile Mungu ametubariki na mheshimiwa wetu, na si mwingine ni Honorable Peter Salasya. Tumpigieni makofi watu wetu. Na mimi pia ni mtoto wenu wa kuzaliwa hapa Kiambu. Nimezaliwa hapa na nimelelewa hapa na ninajua shida zote zile tunapitia watu wetu. Najua nyinyi nyote mnanijua. Sasa siku ya leo kuna ujumbe nataka kuleta katika hapa kaunti ya Kiambu. Kuambia nyinyi, tulipoketi kama viongozi wa Kenya, tuliona Mheshimiwa Peter Salasya anafaa kuwa president 2027. Nipige kelele ya mheshimiwa wetu, mpigieni kelele. Anafaa mafai, anafaa mafai. Mheshimiwa, najua kule Mumias ulipotutembesha pamoja na viongozi wengine wa Mount Kenya, tuliona tukaona watu wa Mumias hizi walikupigia kura bila pesa ama bila kiti ama nini, na maendeleo ukawarudishia yote vitu vile vyote walikuwa wanataka. Hebu tumpigieni makofi watu wetu. Na hayo machache, sisi tunamuunga mkono sisi wote Mount Kenya. Wacha sasa atuongeleze. Karibu mheshimiwa.
Haya, amekaribisha Salasya. Wapi mikono juu ya hewa? Karibu.
Haya, Limuru Mriega, Limuru fire, vijana oye! Basi mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. Tumekuwa kule Nyambare, si ndio? Sasa nikasema leo pia nipite hapa kwa sababu nimekuwa kwa safari mrefu sana, na hii safari tulianzia kule Busia Port Victoria, kule karibu mpaka wa Kenya na Uganda, tukapiga Busia yote, tukaenda kule Bungoma mpaka kuanzia kule Lwakhakha kuja mpaka Uganda na Kenya, tukapiga yote. Alafu baadaye tumekuwa kule Trans Nzoia, kule ambapo tumekuwa kule karibu kwa mpaka Tororo na Kenya Magarini. Alafu baadaye tumekuja tukakuwa kule Kwale, ambapo tumekuwa Kwale kote Lunga Lunga, Msambweni na karibu Tanzania kule. Alafu baadaye Mombasa, alafu Taita Taveta, alafu tukakuwa kule na tukakuja kule Machakos, Makueni, Kitui, yote tukaenda, alafu tukaanza kule Embu, alafu tukaenda kule Tharaka Nithi, tukaenda Embu, Meru, alafu baadaye tukaenda Isiolo, ndio tukakuja tukashikwa na maaskari pale, tukateswa kama watu ambao ni wezi, robbery, yani tuliteswa. Hey, bana, hey! Unajua mambo mengine unacheka tu Mwenyezi Mungu. Lakini nataka niseme hivi, director wa General Inspector, wanaitwa General Inspector of IG, Inspector General of Police, ya kwamba ujue ya kwamba magari unatumia, pesa, salary unapata, kila kitu, nyumba na kila kitu, yote ni pesa ya mwananchi. Na mimi nataka nikuulize kwa heshima ya kwamba that is an independent institution. Yes, we know the appointing authority is from one person, is from the president according to the constitution, but that one is an independent office that no one should interfere with the office of the Inspector General. Kwa sababu tumebaki na miaka miwili ama miaka miwili ambayo inakuja in the next 3 months, na pale tutakuja kuwa na serikali mpya ambayo utataka kuifanyia kazi. Na pia nataka niulize pia Director of Criminal Investigation, Ya kwamba pia wewe uliwa uko pale kuserve mwananchi wa kawaida na unalipwa na pesa ya Mkenya, na wewe lazima uheshimu wa Kenya, and no one, and you should not intimidate anyone by criminalizing anyone, by just trying to provide oversight. Kwa sababu nakumbuka wakati mheshimiwa huyo William Ruto alienda, alikuja alikuwa anasema opposition ifanye kazi yake na serikali ifanye kazi yake. Lakini ilikuwa ni ya kushangaza sana kuona mtoto mdogo kama mimi kutumiwa maskari zaidi ya 10 na kitu, na kila mtu ako na mabunduki kubwa kubwa. Sasa mlitaka mimi nikifanya aje? Yaani hata mwezi mhurumia, yaani mwezi wewe nani amini hata wezi hurumia mimi? Mimi tu mimi. Hapana. Mtu anasema have mercy. Ama aje? Sasa unajua ni miaka tu kidogo. Na mimi nataka niwaambie kwamba you must use that office. That office you are given by God so that you can protect the Kenyans and not to intimidate Kenyans. So we want to tell you, please, let it be the last thing. Yale ambayo imefanyika kule kwa Natembeya, ile imefanyika kwangu, ile ambayo sijui mlikuwa mmepangia kiongozi wa huko Mount Kenya, Mheshimiwa Rigathi, hiyo that one should be a past tense. Kenyans have the brains and they can know. They know when the president is doing the work and when he's not doing the work. And they will decide. Ama nimedanganya hapo? Mimi nikiwa nimesimama hapa, nataka nichukue kwanza nafasi hii kushukuru sana watu wa Limuru kwa kutukaribisha hapa. Mimi nataka niseme ya kwamba kitu ambayo ilifanya mimi nikachaguliwa kuwa mbunge kule Mumias, hata sikuwa na nyumba, sikuwa na bibi, sikuwa na familia, lakini nilisema ni Mungu aliletea ndoto, ikaniambia wewe kijana umeshapakwa mafuta ya kuwa kiongozi wa Mumias constituency. Hiyo wakati wale opponents wakaanza kusema huyu mtoto ameharibika kichwa, wakaniita madman. Sasa mimi nasema madman, wanasema na wewe nakwambia wewe uko kama Jona, lazima uende kule Nineveh, uende ukahubiri injili ya Yesu Kristo. Na injili ambayo alikuwa ameniambia uende waambie watu wa Mumias ya kwamba ukichaguliwa utaweza kuleta watoto wao watasoma, KMTC utajenga, ma institute utajenga na watasoma. Na pia Mumias ilianguka, zitarudi, zitaendelea mbele. Na hiyo wakati nilienda na wakati hao walikuwa wanapigana hadi ya siku mimi niliannouncewa tu Peter Salasya wewe ndio mbunge wa Mumias constituency. Sasa juzi nimepata ndoto ikaniambia, wewe Peter Salasya umepatiwa injili, uende uhubirie wa Kenya, uambie wa Kenya kwamba wasipokuwa waangalifu na wa make the right decision come 2027, waseme ya kwamba saa hizi tunataka kiongozi, kwa sababu in the next 30 years from now, kama Kenya tutaendelea jinsi tunapoendelea leo hii, Kenya will be a hopeless country ambayo saa hii as we speak, umesikia watoto wetu wasichana wanateseka kule Saudia, wanaenda kule kutafuta kazi. Sio ati wameacha mabara zao, wameacha familia zao, but they are going there to seek for greener pastures. Na kule wanateseka, wengi wanakufia kule because of the pressure. Wengine hata wakikufa kule, hata ofisi ya diaspora haiwezi saidia. Wengine umesikia juzi hata waziri wa foreign affairs akisema anataka ongezewe pesa. Vijana wetu wengi walikuwa Finland, kule Australia, wengine wako sijui wapi, hizo ma country zote Canada, kwa sababu walidanganywa kuna kazi, kumbe hakuna kazi, kwa sababu Kenya hakuna kazi. Na hiyo ndio inasema ya kwamba tusipoanza kuongea conversation right now, we are going to get lost as a country. Ndio nikasema ya kwamba nchi yetu, economy yetu ikiwa mzuri, it's good for all of us. Kama ni mbaya, ni mbaya sisi sote. Na unajua ya kwamba economy ikiwa mzuri, haijui wewe ni Mkikuyu, haijui ni Mluhya, haijui ni Mjaluo, haijui ni Mkalenjin, but kama ni mzuri, ni mzuri kwa sisi sote. Na hiyo ndio imefanya tuanze kuhubiri Injili na tupendane. Mimi nakumbuka hapa Limuru watu wangu kutoka Mumias walikuwa wameandikwa wengi sana, kwa sababu wakati huo Moi alikuwa, hata kama alikuwa dikteta, but alijua importance ya manufacturing, industrialization ili watu wetu wapate kazi. But uongozi leo hii ukipata kila kitu tunatoa nje ya Kenya. And that is why we must go back to the industrialization, tuende back to the manufacturing, kwa sababu hata kina Kibaki walikuwa na vision 2030.
But today tunakaa kwa nchi as if we don't have a vision of tomorrow. Tunaishi kwa nchi kama as if kesho Kenya inaisha kesho. And that is why wanasema the future of a nation lies in the young people. And as young people, we cannot see a country that doesn't have the vision and then we keep quiet. Tunasema nyinyi watu hapa Limuru. Mliona juzi kuna kijana mdogo kule Burkina Faso, kijana Traore. Kwa miaka 3 peke yake 2 amerudisha heshima kubwa sana katika nchi ya Burkina Faso. Na hiyo ndio sasa the conversation hapa Kenya lazima tuanze nyinyi. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Limuru, mnataka, kwa sababu nasikia ati hapa Kenya but before ati mtu akuwe rais ati mpaka afikie miaka 50. Nyinyi watu wa hapa Limuru, nataka niwaulize, tungoje tufike 50 ama tuanze saa hii? Vijana wewe, vijana pa. Unajua nyinyi vijana ni watu wazuri sana. Ni venye tu watu wanasema oh, huyu alikuwa anasema propaganda. Watu wa mtandao nataka niwaulize, pilipili msioila washia nini? Kwa sababu they don't believe in the young people. Mimi niko nao vijana wangu hawa, tumetembea nao Kenya yote. Tunaenda tunalala, hata wakati wao ma DCI walikuja Mombasa, tunalala pamoja. Kwa sababu tume sacrifice. They know the vision that I carry for the young people of this nation. And that is why ikifika tunapika ugali kubwa, tunakula pamoja, tunahesabu siku na tunaendelea kwa ground. Lakini ukisema oh, huyo ni project, kwani hawaamini vijana sisi pia tunaweza? Si tunaweza? Sasa vijana hapa Limuru is an industrial town, and we must go to the conversation to take where Limuru.